Hamjamboni, karibu kwa bendi yangu Maasai Blanket. Leo tutajifunza kuhusu visasili. Nina kitabu hapa ambacho kinaeleza maana, matumizi na kadhalika kuhusu visasili. Sasa tutaendelea. Visasili ni hadithi za fasihi simulizi ambazo hueleza vyanzo au asili ya matukio au mambo fulani katika jamii fulani. Kimsingi visasili huchunguza na kutoa visa vya chimbuko la matukio au mambo yaliyomo katika jamii au tabia ambayo imekuwako katika jamii kwa kipindi kirefu. Katika hii leseni nitakuwa nikitafsiri kutoka Kiswahili na Kiingereza na kutoka Kiingereza na Kiswahili hapa na pale. Okay, sasa wacha niendelee tu. So here, visasili is basically an origin story about a certain aspect or event or even belief system in a, I want to say in a tribe. Yeah, in a tribe or in a particular culture subset. So that's just the definition of what a kisasili is. Okay, let's continue. Visasili huwa na sifa zifuatazo. So these are the characteristics of an origin story, for lack of a better word. Moja, huweza kuwa ni matukio yanayofahamika au ya kwa kawaida katika jamii inayohusika. Kwa mfano, kwa nini watu hufa? So there may be certain events that are understood or are normal within a tribe or culture subset. For example, why do people die? Hadithi hizi kama hadithi nyinginezo za fasihi simulizi huwatumia wanyama kama wahusika wenye sifa sana na binadamu. So these stories, like many in oral literature, use animals as characters with traits of human counterparts, of humans. Okay, you might not see it well, but I'm just going to go ahead and read the rest of the characteristics. Tatu, visasili ni msingi wa jamii mbalimbali wa kujieleza au kuyaeleza mazingira yake na ni kielezo kizuri cha historia ya jamii. So many of these origin stories are the foundation of many cultures, and they help to explain their environment and is a very good explanation of a history of a certain tribe or culture. Nne, visasili vina sifa inayokaribiana na masimulizi ya kihistoria. Origin stories have character traits or have traits that are very close to historical explanations of a tribe. Yeah, so that's basically what an origin story is in oral literature. So here we shall dive into a story that is an example of an origin story, and it is the origin story of death according to the Kamba tribe in Kenya. So hapa nitasoma tungo ambalo ni mfano ya asili ya kifo, na hii ni kulingana na jamii ya Wakamba.
Hapo zamani za kale Mulungu aliwaumba watu wa kwanza, mume na mke. Baada ya kuwaumba aliwaonyesha pahali pa kuishi. Walikuwa na uhuru wa kutumia vitu vilivyokuwako jinsi walivyotaka. Baada ya kuwaumba, Mulungu aliondoka na kwenda zake. I think I'll just explain paragraph by paragraph what is going on. So once upon a time, God created the first people, male and female. After creating them, he showed them where to live. They had the freedom to use everything that was around them the way they wanted to. After creating them, God left and went off. Huko alikokuwa alianza kuwaza kuhusu watu aliokuwa amewaumba. There where he was, he started thinking about the people that he had created. Kama tujuavyo, Mulungu ni Mungu mwenye huruma kubwa. As we know, God is a God with great mercy. Aliwaza na kusema, sitaki mtu awe akifa na kuangamia. He thought and said, I don't want a person to die and suffer. Badala yake atakuwa akifa na kufufuka. Instead of that, he will die and resurrect. Kwa njia hii ataweza kuishi maisha ya milele. In this manner, he'll be able to live for eternity. Kwa kuwa alikuwa mbali na kwa kuwa alikokuwa mbali na walikokuwa wakiishi, alilazimika kuwasilisha uamuzi wake huo kwa watu wenyewe. Because he was far away from where they were living, he was forced to relay his decision to his people. Basi alimuita kinyonga pamoja na ndege aliyejulikana kama Mnanaa. Therefore he called the chameleon together with a bird known as Mnanaa. I look for the meaning of that word and translate it. Aliwaangalia wote wawili. He looked at them both. Alijua kuwa kinyonga alikuwa na uwezo wa kufanya mambo yake vyema. He looked at them. He knew that the chameleon had the ability to do his things well. Mnanaa naye alikuwa ndege mwenye maneno mengi sana. The bird Mnanaa was one with a lot of things to say. Mulungu alimtuma kinyonga kwa kumwambia, kawaambie watu kuwa wataishi milele. Wafapo watafufuka na kuishi tena. God sent the chameleon and told him, go tell the people that they will live forever. Whenever they die, they will resurrect and live again. Kinyonga aliondoka kuelekea walikokuwa watu. The chameleon left to go to where the people were. Alikwenda taratibu mpaka akafika. He went slowly until he reached. Huko nyuma yule mnanaa alidanganya kuwa anatoka kidogo halafu arudi. There behind, the mnanaa pretended that he was leaving briefly and then he returned. Aliruka mpaka huko alikokuwa ameenda kinyonga kuwasilisha ujumbe wa Mulungu. He hopped until where the chameleon had reached to relay the information from God. Alipofika huko, alimkuta kinyonga akijaribu kueleza ule ujumbe aliopewa. When he reached there, he met the chameleon trying to explain the information he was given.
Alikuwa akisema, niliambiwa, niliambiwa, niliambiwa. He was saying, I was told, I was told, I was told. Yule mnanaa aliingia kati na kusema, niliambiwa kuwa watu watakufa na kuangamia kama mizizi ya mimea uitwao msubili. That bird interrupted in the middle and said, I was told that people will die and suffer like the roots of a plant that is called msubili. Again, I apologize for the words that I have not directly translated. I will look up their meanings and explain at the very end of the video. Kinyongo alibisha kwa kusema, la, niliambiwa kuwa watu watakufa na kufufuka. The chameleon refuted by saying, no, I was told that people will die and resurrect. Lakini yale maneno yalikuwa yamechelewa. But those words were too late. Usemi wa kwanza ndio uliochukuliwa kama ukweli. The first statement was taken as the truth. Tangu siku hizo, watu hufa na hawafufuki. Since then, people die and do not resurrect. Okay, so thanks folks. That is the end of the reading. This is the first time I've done a video like this. So I know the reading was a little bit choppy. Do forgive me, and I know I will improve with time. Be that as it may, I will not let that deter me from teaching, educating, and just entertaining people with literature in Kiswahili and making it in a palatable way for people to understand, whether they're students or just general lovers of language. So I hope this story has not been too confusing for native Swahili speakers or disappointing for native Swahili speakers. I hope it has been enlightening for students as well as I said, language lovers. So this is an example of an origin story. What are other origin stories that you are familiar with from your tribe or from other people that you know? Please leave an explanation or whatever in the comment section. Thank you, and stay tuned for more of these.